Nini hawa hawazungumzi? Kwa nini hawasemi mimi nimefanya kadha wa kadha? Walladhi ya'malu liwajhi ar-raisi au al-amir, pengine yule anayefanya mambo yake anayoyafanya kwa uso wa kiongozi fulani, raisi au yoyote ambaye ni kiongozi, anafanya aonekane na yule kiongozi, atambuliwe kwamba yeye ndiye aliyefanya na yeye ni mtu yuko hivi na hivi. Kwa hivyo hata huyu atakuwa na makero, kwa sababu wakati itakuwa anayafanya yale anayofanya, na yule aliyemkusudia hana shughuli naye, wala hamtaji wala hamweki karibu na yeye. Mwisho na yeye kadhalika, inqataa wa tawala, ataacha amali yake na hafanyi tena. Idha ghabat wujuhu albashar, ikiwa idha uzila rais au mata al-amir, ikiwa yule rais ameuzuliwa ama yule kiongozi amekufa, alikuwa anafanya kwa sababu ya fulani, kiongozi fulani hayupo, ametoka kwenye madaraka yale, afanye tena. Kwa hiyo atabaki na kero katika nafsi yake. Amma alladhi ya'malu lillah, turudi sasa kwa yule anayefanya kwa ajili ya Allah, anafanya ikhlas lillah, fawajhu llahi baqin, yeye siku zote ana morali na jambo lile analolifanya, ana furaha na lile analolifanya, na kila leo atakuwa hima yake inakuwa inazidi ile bidii. Kwa sababu gani? Kwa sababu anayemfanyia yupo na anamuona. Fawajhu llahi baqi. Lau wanadamu wote watakuwa hawapo, tuchukulie wanadamu wote wamekufa, amebaki peke yake katika ardhi, ataendelea na yale anayoyafanya, kwa sababu Allah hafi, kullu shay'in halikun illa wajha, Mwenyezi Mungu yupo na yeye lengo lake anamfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Na mfano huu ndio mfano aliyozungumza Abu Bakri Siddiq radhiallahu anhu alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Bakar, kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam kilitokea akiwa yeye yuko mbali na Madina. Alipofikishiwa habari, alikuja akawakuta watu wako kwenye fadhaa, watu wanalia kweli kweli, wanazungumza maneno hayaeleweki, akiwa mmoja ni sahibi yake anayemwamini Umar ibn Khattab, ameshikilia upanga, anasema atakayesema Muhammad amekufa anamkata kichwa. Muhammad hakufa na Muhammad hawezi kufa, bali amekwenda miqat kama alivyokwenda Musa na atarudi. Abu Bakr Siddiq alipofika aliingia chumbani mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akambusu uso wake, alafu akamwambia tibta hayyan wa maitan ya Rasulullah, wewe ulikuwa mzuri ulipokuwa hai na bado umekufa ni mzuri vile vile. Alafu kharaja linnas, Abu Bakr Siddiq akatoka kuwakabili watu, akazungumza maneno mafupi sana. Mmoja katika ibara aliyozungumza Abu Bakr Siddiq aliwaambia, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, alikuwa anamwabudu Muhammad, ambaye alikuwa anasali ajili ya Muhammad, alikuwa anafunga ajili ya Muhammad, alikuwa anakwenda jihad ajili ya Muhammad, alikuwa anatoa zaka sababu ya Muhammad, anafanya kheri anazozifanya kwa sababu aonekane na Muhammad. Fa inna Muhammadan qad mata, basi kuanzia sasa, kuanzia leo Mungu wake ashakufa, Muhammad hayupo, asiswali tena, asiende jihadi tena, kwa sababu atakayemlipa hayupo, atakayemwona yale aliyomfanyia hayupo tena. Waman kana ya'budu Allah fa inna Allaha hayyun la yamut, lakini alikuwa anafanya ibada zake kwa ajili ya Allah, Mwenyezi Mungu yu hai na atabaki kuwa hai, hafi. Kwa hivyo aendelee na ibada zake, aendelee na msimamo aliokuwa nao, fa inna Allaha hayyun la yamut. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, anayefanya amali yake lillah, kwa ajili ya Allah Zake utamwona amerudi nyuma katika mambo alikuwa anayafanya, kwa sababu yeye anamfanyia Allah na Allah yuko kila siku na anatarajia thawabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walihadha qala salihun ma kana lillahi dama wattasal wama kana lighairi llahi inqata'a wanfasal. Asalihun, wacha Mungu, watu wema, katika maneno yao wanasema ma kana lillah, linalofanywa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, dama wattasal, litadumu na litaendelea. Wama kana lighairi llah, na linalofanywa kwa lengo na nia isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu, inqata'a wanfasal, litakatika, litasimama na litaondoka. Maneno ya kweli kabisa, ma kana lillahi dama wattasal. Anayefanya jambo lake kwa ajili ya Allah ana sababu gani ya kuacha ikiwa Allah bado yupo na mwenye kumlipa yupo? Lakini anayefanya lighairi llah, kwa nia nyingine ambayo sio ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi lile jambo litasimama na litakatika. Anayefanya kwa ajili ya mtu akiondoka, kama tulivyosema, akifa yule bwana hafanyi tena, kwa sababu lengo lake alikuwa anafanya kwa ajili ya yule, na maadamu hayupo kazi itasimama. Lakini anayefanya kwa ajili ya Allah utamwona kila leo ana furaha na kazi yake, ana furaha na mambo yake, na ana bidii na lile analolifanya. Ndugu zangu Waislamu, ikhlasi yumiddu al-amila biquwwati al-istimrar. Ikhlas inapokuweko, basi ile ikhlasi humpa nguvu yule mwenye kufanya ile kheri au mwenye kufanya ile ibada, nguvu ya kumfanya aendelee siku zote na izidi ile hima yake na inakuwa ile bidii yake. Mwenye ikhlasi, ndugu zangu Waislamu, siku zote anakuwa na nguvu ya ajabu, nguvu ambayo yani mwanadamu inawashangaza, nguvu ambayo yeye ataendelea na mambo yake na kufanya mambo makubwa. Watu wanashangaa, huyu bwana ana uwezo gani? Ametoa wapi nguvu hizi? Kwa sababu ya ikhlas. Nguvu ambayo hupatikana quwwatul iman wal ikhlas tafuqu quwwat aljibal allati tumidu al-ard, allati tumsiku al-ard. Nguvu ya ikhlas, ndugu zangu Waislamu, mtu akiwa na imani na ikhlas, nguvu aliyokuwa nayo huzidi nguvu ya majabali ambayo imezuia ardhi isitingishike. Wa quwwat alhadid alladhi yaqta'u aljibal, na huwa hupata nguvu mwenye ikhlasi, nguvu ambayo zaidi ya chuma, ambayo chuma inaweza kukata mlima. Wa quwwata annar allati tudhibu alhadid, na mwenye ikhlasi huwa na nguvu ya ajabu kushinda nguvu ya moto, ambayo moto nguvu yake huyayusha chuma. Wa quwwata alma alladhi yutfi'u an-nar, na mwenye ikhlasi huwa na nguvu ya ajabu kushinda maji, ambayo maji huzima moto. Wa quwwata ar-rih allati tuharriku al-ma, na mwenye ikhlasi huwa na nguvu kushinda upepo ule ambao upepo tuhariku al-ma, unasukuma maji. Kwa hivyo mwenye ikhlasi, ndugu zangu Waislamu, humuwezi kwa vyovyote. Anayekuwa na ikhlas, nguvu atakayokuwa nayo ni ya ajabu sana, na ndiyo siri, ndugu zangu Waislamu, ukaona masahaba walishinda katika vita vya Badri wakiwa watu 313, walishinda jeshi la watu 1000 au 950. Watu 300, jeshi 1000, kuna vita gani hapa? Hakuna nguvu ambazo zitakabiliana na jeshi hili la pili. Alafu hawa hawa masahaba waliokuweko siku ya Badri walikuja vita vya Uhud wakiwa watu 700, wakashindwa katika vita. Kule walikuwa 300 walishinda, hapa walikuwa 700 walishindwa. Sababu ni nini? Ile nguvu waliokuwa nayo Badri ilikwenda wapi? Siri ni kwamba nguvu iliyokuweko Badri ilikuwa ni Ta'ala katika vita vya Badri anasema kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Fi'atan qalila ghalabat fi'atan kathira, jeshi dogo limeshinda jeshi kubwa kwa sababu walikuwa na ikhlas siku ya Badri. Kila mmoja alikwenda Badri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wakapata ghanima, wakarudi Madina na mateka 70. Ilipokuja vita vya Uhud, kuna wengine waliungana kwenye jeshi wakiona yale yaliyofanyika Badri na ghanima ngawira zilizopatikana Badri, yale mambo yatajirudia tena. Kwa hivyo walikwenda Uhud na malengo mengine, haikuwemo ikhlasi iliyokuweko Badri. Wakashindwa vibaya sana, wakauawa watu wengi. Allah anasema sababu ni nini? Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Mimi sikuwapa nguvu, sikushiriki katika vita la nyinyi kwa sababu nimejitoa, kwa sababu hamkuwa na ikhlas. Imekosekana ikhlas mliokuwa nayo Badri. Mligawanyika, baadhi yenu wanataka akhira na wengine wanataka dunia, walikuja kwa malengo ya ngawira. Kwa hivyo zile nguvu hamna, ndugu zangu Waislamu. Ndio imekuja hadithi ambayo ameitaja al-Imam al-Ghazali katika kitabu Al-Ihya kuonyesha namna gani ikhlasi inampa mja nguvu za ajabu. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lamma khalaqa Allahu al-ardha ja'ala tamidu fa khalaqa Allahu al-jibala fa alqaha 'alayha fastaqarrat. Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba ardhi, ardhi ilikuwa tamid, ardhi ilikuwa inatingishika na yumba yumba. Fa khalaqa Allahu al-jibala, Mwenyezi Mungu akaumba majabali, fa alqaha 'alayha, akayakita majabali juu ya ardhi, fastaqarrat, ardhi katulia. Wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum. Allah anasema aliyaweka majabali, aliyakita majabali juu ya ardhi ili ardhi iwe imetulia isitingishike. Faajiba almalaikatu min khalqi aljibal, malaika wakashangaa sana kwa haya majabali, wakaona ajabu haya majabali ni vipi yameweza kuizuia ardhi isitingishike. Faqalat ya rab hal fi khalqika shay'un ashaddu min aljibal, malaika wakamuuliza ya Rab, je, katika viumbe ulivyoviumba wewe kuna kiumbe aliye na nguvu zaidi ya jabali? Qala na'am. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia ndiyo, alhadid, akamwambia chuma kina nguvu zaidi kushinda jabali. Qalat ya Rab wa hal fi khalqika shay'un ashaddu min alhadid, je, katika viumbe vyako yuko ambaye ana nguvu kushinda chuma? Qala na'am. Allah subhanahu wa ta'ala asema ndiyo, annar, kaambia moto una nguvu zaidi ya chuma. Qalat ya Rab wa hal fi khalqika shay'un ashaddu min an-nar, je, katika viumbe ulivyoviumba kuna kingine chenye nguvu kushinda moto? Qala na'am, alma. Allah akamwambia ndiyo, maji yana nguvu kushinda moto. Qalat ya Rab wa hal fi khalqika shay'un ashaddu min alma, je, katika viumbe ulivyoviumba yuko aliye na nguvu zaidi ya maji? Qala na'am. Allah akamwambia ndiyo, arrih, upepo una nguvu zaidi ya maji. Qalat ya Rab wa hal fi khalqika shay'un ashaddu min arrih, je, katika viumbe ulivyoviumba ya Rab yuko kiumbe aliye na nguvu zaidi ya upepo? Qala na'am. Allah akasema ndiyo, Ibnu Adam yatasaddaqu biyaminihi wa yukhfiha an shimalihi, aliye na nguvu zaidi ya upepo, zaidi ya vyote hivi ni mwanadamu anapotoa sadaka yake kwa mkono wa kulia akaificha mkono wa kushoto usijue. Hadithi hii ndugu zangu Waislamu, ikiwa umeifahamu vizuri, anachomaanisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, yani aliye na nguvu kushinda nguvu zote, qalbun yukhlisu lillah, ni moyo ambao umebeba ikhlas kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Moyo wa mtu uliye na ikhlas. Huyu mwenye ikhlas, ndugu yangu Muislamu, nguvu zake ni kubwa, hakuna kitakachokabiliana na nguvu yake. Kwa hivyo aliyekuwa na ikhlas, ndugu zangu Waislamu, ikhlas inampa nguvu ya ajabu, nguvu ya ajabu. Imam Al-Ghazali katika kufafanua nguvu za ikhlas katika kitabu chake Ihya anasema, dhakara qissatan tarmuzu ila hadha al-ma'na, alieleza kisa ambacho kinatuonyesha nguvu ya mwenye ikhlas. Ameeleza kisa cha abid, bwana mmoja ambaye ni mcha Mungu mwenye ibada nyingi sana, amemwabudu Allah miaka mingi. Samia anna shajaratan ya'buduha an-nasu min dunillah, huyu mcha Mungu anayefanya ibada alipata habari kwamba kuna mti unaabudiwa pasipo Allah subhanahu wa ta'ala, yani kuna watu wanauabudu mti fulani kama mzimu vile, watu wanakwenda wakipiga magoti wakiomba pale, wanaabudu ule mti badala ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alipopata hizi habari, yule mcha Mungu mwenye kufanya zile ibada alighadhibika sana, na ni lazima aliye na imani akasirike juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, awe na hasira. Idha ntuhikat maharim Allah, ikiwa watu wataacha amri za Mwenyezi Mungu ama wamfanyie mabaya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule mwanachuoni abid hamala fasahu wa dhahaba musammiman ala an yaqta'aha wa yaqta'a dabira fitnati taqdisiha wa ibadatiha. Aliamua amebeba shoka akatoka na hasira na nia kwamba ende akaukate ule mti, toka na hasira, lazima aukate ule mti, aondoe ile shirki inafanyika pale. Alipokuwa njiani anakwenda, qabalahu Iblis, akakutana na Iblis kwa sura ya mtu. Alipokutana naye akamzuia kwamba asiende kukata ule mti. Faaba, yule bwana sema haiwezekani kabisa, siwezi ishi na mimi nina hakika watu wanamshirikisha Allah, wanaabudu ule mti na mimi niko hai, haiwezekani. Alipokataa, fatasaraa, ikabidi washikane meleka. Fasaraa alabidu iblisa. Imam Al-Ghazali anasema yule abid akamshinda yule Iblis nguvu alizokuwa nazo. Alikuwa anamuona yule bwana kadhishatin fi yadihi. Imam Ghazali anasema anamuona ni kama risha, kama unyoya tu vile unavyopeperuka na upepo, hana yani mwepesi, hana nguvu zozote kabisa. Alimkunja kunja akamweka chini. Yule akaogopa, akaona akiendelea kupambana na bwana ataumia. Iblisi alipolemewa, akhadha fil mufawada. Iblisi alitumia mbinu nyingine, akaona atumie njia ya mazungumzo badala ya vita. Akamwambia, bwana, mimi nakusihi, haina haja kwenda kukata ule mti, fa inna qat'aha la yufid wa qad ya'buduna shajaratan ukhra, wewe unafanya kazi bure, unajisumbua. Mimi nakupa ushauri wa maana, kwenda kukata ule mti ni jambo halina faida, kwani miti mingapi ipo? Mwenyezi Mungu ameumba miti mingapi? Iko mingi katika ardhi. Kwa hivyo ukikata ule mti haimaanishi umeondoa shirki, wataabudu mti mwingine. Sasa wewe utakuwa na safari ya kwenda kukata miti tu, faida unayopata ni nini? Kwa hiyo ule mti haina haja, achana na ule mti, wewe nenda zako, na mimi nakuahidi ukifanya hivyo nitakupa dinari kila siku. Mimi na wewe tuelewane, ahadi, na sitakhalifu ahadi yangu. Kila asubuhi ukiamka, tajidu dinaran tahta wisadatik, chini ya mto wako utapata dinari moja, tantafiu bihi wa tunfiqu minhu ala almasakin. Ile dinari moja itakusaidia tena, utakuwa unatoa sadaka kwa maskini. Anamtajia jambo ambalo